Hili yanatimiza kabisa amri ya Mungu, ingawa iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata kwenye vitabu vya Mungu imesema kabisa tumekabidhiwa vyote tukavitawale, lakini tuendelee kuvitiisha kwa maana ya kuendelea kuviumba upya ili vitusaidie katika dunia hii. Na kwa namna hiyo Chama cha Mapinduzi tuko pamoja na TBC. Tuwapongeze sana TBC kwa programu yenu hii ambayo imeanzisha ya upandaji miti na kuboresha mazingira ya nchi yetu, ili tuendelee kupata mvua, lakini tuendelee kupata hewa safi.
Sisi kama wilaya tumeendelea kujipanga kutoa elimu kwenye mashule, kwenye habari mbalimbali, kwenye mikutano ya hadhara tumekuwa tukisisitiza sana wananchi juu ya upandaji wa miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ili kuhakikisha tunapata mvua za kutosha, na ukizingatia kwenye maeneo yetu haya kuna shughuli za uchimbaji wa madini ambazo ni sio rafiki kwa ustawi wa miti yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa elimu kwenye maeneo yote ambayo kuna shughuli za uchimbaji wa madini ili miti ipandwe kwa wingi ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunajua kabisa kwamba misitu ni uhai, lakini pia misitu ndio chanzo cha mvua. Tunapokosa misitu pia muda mwingine ndio tunakutana na majanga ya ukame. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wananchi kuweza kuhamasishana kwa pamoja ili tuweze kulinda misitu iliyopo, lakini pamoja na kuweza kupanda miti maeneo ambayo ni ya wazi. Wito wangu ni kuwepo na baadhi ya wananchi wanajitokeza kuweza kukata miti hasa maeneo yenye migogoro. Kwa hiyo mimi pia nachukua nafasi hii kuweza kuwapa tahadhari au kuwaelimisha wananchi wangu kwamba hata kama eneo lina mgogoro, lakini kama tayari lina miti, usichukulie sheria mikononi, beba mapanga na mashoka kwenda kusafisha ile misitu, kwa sababu hata kama mti umeupanda mwenyewe au eneo lina mgogoro, zipo mamlaka zinazohusika na misitu ambazo tunaweza tukawasiliana nazo. Mwisho wa siku misitu ile inabaki kuwa katika hali yake jinsi ambavyo ilivyo.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru TBC kwa kuanzisha hii programu ya panda miti. Ni jambo jema ambalo litasaidia sisi kama wafanyabiashara kuboresha mazingira yetu ya biashara pamoja na makazi yetu kuwa na miti ili kuweka mazingira safi na rafiki kwa ajili ya kivuli. Ninaomba wafanyabiashara wote tuendelee kupanda miti maeneo yetu ya biashara, maeneo ya makazi, ili nchi yetu iwe ya kijani.
Katika kupanda miti katika mazingira ya wananchi, maeneo ya serikali na maeneo ya jamii kwa ujumla. Na leo tukiwa hapa katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Kahama tumeweza kushiriki zoezi hili la upandaji miti na tumepanda jumla ya miti 150. Kama TFS tumekuwa na jukumu hilo mwaka hadi mwaka la kupanda miti katika maeneo mbalimbali, lengo kubwa ikiwa ni kuendeleza uhifadhi wa mazingira, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi juu ya uhifadhi wa mazingira na kuendelea kuwahamasisha kwamba wasikate miti, kwa sababu tunafahamu faida kubwa tunazozipata kutoka katika miti, ikiwepo katika kukabiliana moja kwa moja katika mabadiliko ya hali ya hewa.
Leo hii tumeshiriki pamoja na wadau wengine kupanda miti katika eneo la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kahama, na sisi tukiwa ni chombo cha umma TBC, tumeona ni nia ya thabiti kabisa kuungana na wadau wengine kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kampeni yake hii ya upandaji miti pamoja na utunzaji wa mazingira. Kama tunavyojua, mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni changamoto ambayo inaikabili dunia kwa sasa hivi. Hata sisi Tanzania imekuwa ikitukabili kwa muda mrefu. Hivi majuzi tumeona kwa wenzetu kule Hanang, mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha mafuriko na matatizo mengi na watu wengine kupoteza maisha na watu wengine kukosa makazi. Kwa sisi kama chombo cha umma tumeona huu ni wakati mwafaka kuungana na wadau wengine kuisaidia serikali katika kampeni yake hii muhimu ya kutunza mazingira kupitia upandaji miti. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba taasisi nyingine za serikali na zisizo za serikali ziungane na Mheshimiwa Rais katika kampeni hii muhimu ambayo itaisaidia Tanzania kuwa ni sehemu sahihi ya kuishi kwa kizazi hichi na kizazi kijacho.